Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Ligi Kuu Tanzania Bara ikielekea tamati, licha ya kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya kwanza msimu huu akiwa na Simba, namzungumzia beki wa pembeni wa timu hiyo Gadiel Michael Mbaga, hana furaha Msimbazi kiasi cha kutaka kurejea Yanga ambako alicheza msimu uliopita. Beki huyo tangu alipojiunga na Simba msimu huu akitokea Yanga ameonekana kukosa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza chini ya kocha Mbelgiji Sven van der Broek. Gadiel akiwa na Yanga kwa misimu miwili alijihakikishia nafasi kubwa ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo kiasi cha kuwashawishi mabosi wa Simba kumsajili, lakini huko amekwenda kukutana na upinzani mkali kutoka kwa nahodha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Hussein Mohamed Tshabalala. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti letu la Champion Jumamosi imezipata kutoka kwa mmoja wa marafiki wa karibu wa beki huyo Gadiel, alipeleka mkataba wake aliosaini Simba ili kuangalia uwezekano wa yeye kurejea nyumbani, lakini alikumbana na kikwazo kikubwa. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa kikwazo alichokutana nacho ni timu itakayomuhitaji akiwa ndani ya mkataba basi ikubali kutoa kitita cha shilingi dola 100,000 sawasawa na shilingi milioni 231.3, jambo ambalo Yanga wamegomea na kumtaka asubiri kwanza amalize mkataba kisha atarejea tena msimu wa mwaka 2021 2022. Chanzo kikubwa cha kutaka kuondoka ni kukosa nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu hiyo, hali iliyomfanya akose furaha ndani ya timu hiyo iliyochukua ubingwa wake wa ligi mara tatu mfululizo msimu wa mwaka 2017, 2018, 2018, 2019 na 2019 2020. Na kipengele cha kuvunja mkataba wake kwa timu itakayomhitaji kutoa dola 100,000, basi Gadiel angerejea kuichezea Yanga msimu ujao, kwani mkataba wake ulipitiwa na mabosi wa Yanga kuonekana kubanwa na kipengele hicho kigumu ambacho yeye kitamzuia kurejea kuichezea kwa mara ya pili, lakini wamemwambia amalize mkataba kwanza, kandarasi yake ikiisha atarejea msimu wa mwaka 2021 2022. Beki huyo amepoteza nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, kitendo kilichomfanya avurugike na kuonekana kukosa furaha katika timu hiyo aliyoichezea kwa msimu mmoja, akibakisha mmoja wa msimu ujao. Hayo ni maneno ya mtoa taarifa wetu. Alipotafuta mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM na mzungumzia Engineer Hersi Said kuzungumzia hilo, hakuweza kupokea simu yake ya mkononi. Aidha, alipotafuta ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, ambapo alikataa kulizungumzia swala hilo. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six.